Mheshimiwa, wakati tunasema wale wote wakubwa nao washiriki, wakati tunaandaa hii bajeti tuliandaa na bajeti ya wasanii wakubwa na mabodyguard wao. Sasa hilo tumuombe Mwenyezi Mungu tu atupe kesho njema. Tumeona wadau mbalimbali wanazidi kuingia. Mheshimiwa Nasoro kule Zanzibar naye kafika. Na tumemwona mdau wa sanaa ambaye alishawahi kuwa diwani. Sasa mimi na baba yake ndo alikuwa rafiki yangu, Bwana Ayubu Omar Kimbau, naye na mdau wa sanaa, na wadau wengine naona wanazidi kuingia. Muziki wa kwanza ambaye unaitikia wito kwa wenzako, sio checkbook. Hongera.
Asante sana ndugu yetu Steve Nyerere. Ni machache tu kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Mheshimiwa Angela Kairuki, mshauri wa Rais kama swala yote ya sanaa, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ndugu yangu Limo, mwenyekiti wa vijana wetu CCM, lakini pia tuko na mwenyekiti wa bodi ya COSOTA ndugu yangu Tesha, sijui uko wapi. Lakini pia Mheshimiwa Kairuki, tuko na mjumbe wa bodi Baraza la Sanaa la Taifa. Huyu mimi naomba mniruhusu tu asimame muone. Jessica Mshana yuko hapo, ni kijana kabisa kwenye bodi ya baraza. Yeye ni mwanamuziki, lakini pia analeta mawazo ya vijana ndani ya Baraza la Sanaa la Taifa tunapoendelea kuifanyia mageuzi mengi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa dini walioko hapa, ndugu yangu Kilonzo wa bodi ya filamu, itifaki imezingatiwa. Salamu fupi kama Baraza la Sanaa la Taifa, tunajivunia kwa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ndugu yetu Steve Nyerere pamoja na katibu wako Mona, amekuja na wazo hili kubwa. Watu wengine wanaweza kufikiri kwamba wazo hili labda ni jepesi. Sisi tuliosoma sanaa tunaelewa umuhimu wa sanaa katika jamii ni nini. Wenzetu wachumi wanaweza wakasema sasa hivi tumetengeneza bilioni 10, tunataka mwakani tutengeneze bilioni 20. Wanazungumza habari ya fedha. Lakini tasnia ya sanaa thamani yake huwezi kuzungumza ni shilingi ngapi. Waigizaji wanapoigiza, unaangalia filamu zao, wanafikisha ujumbe, mwili unasisimka. Sanaa ya muziki, wasanii wanapoimba, mwili unasisimka. Wachongaji, waigiza, feelings zote, sanaa inapeleka ujumbe kwenye jamii. Lakini kubwa lililotokea la leo, kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Maana yake nini? Kisanaa tunatoa ujumbe mkubwa kwamba tasnia ya sanaa inatuleta kwa wamoja, inajenga mshikamano, inajenga amani. Na hili ndilo kubwa, ndio maana nchi yetu inaendelea kuwa ya amani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kipekee sisi wasanii tutembee kifua mbele, tujivunie. Na sisi tunasema kama Baraza la Sanaa la Taifa, wakati ndio huu, wale ambao wanataka kuendeleza sanaa yao, askofu alituambia hapa, watakiwa wazidishe, na wale wenye vipaji wanataka kuja kuendeleza vipaji vyao, Baraza la Sanaa tuko pamoja. Lakini kikubwa zaidi kwamba wale wanaotaka kuwekeza kwenye tasnia ya burudani na sherehe na sanaa kwa ujumla, wakati ndio huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa la mwisho ambalo tuondoke nalo, ndugu yetu Steve Nyerere pamoja na taasisi yako, ni hili hapa. Umetamka kwamba kila mwaka hili jambo litakuwepo, lakini sasa tufikirie kwamba kwa nini tusiwe pia na makumbusho ya tasnia ya faraja ya tasnia. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko tayari katika kupasu hilo wazo. Sasa badala ya kukutana kama hivi, lakini tuna makumbusho yetu Iko pale, watu waingie, waangalie wasanii hawa walileta legacy ipi, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tuko pamoja kufanya kazi na nyinyi ili jambo hili liweze kwenda mbele. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Jambo ni jema.
Asante.